Huo wa SHA kubuniwa, lakini kufika sasa ukijaribu kuangalia labda akaunti yako bado.
Sawa, asante, nimepata. Itachukua muda kwa sababu unajua tunatumia teknolojia, lakini kile ambacho umelipa kitaweza kuonyeshana pale. Tusiwe na tashwishi hata kidogo. Lazima kuwe kuna shida kidogo kidogo, na mwishowe tunarekebisha mambo, tunakarabati hivi kile, tunasoma hapa. Sometimes kuna downtime ya hiyo mambo ya star 147 pengine afya yangu, lakini mwishowe tunasonga mbele tu, tunasonga tu mbele tu, tukiendelea tukipitia, watu wengi pengine wana jam system na kadhalika nini, lakini yote itakuwa ikisawazishwa. Hakuna pesa zozote ambazo zitapotea, kwa sababu unajua kile ambacho umekilipa na kile ambacho umefaidi. Lakini tukumbuke kwamba si ati wewe unaweza kupatiwa zile pesa ambazo wewe mwenyewe umechangia. Kama mimi nalipa shilingi 22,000, lakini kuna mtu analipa shilingi 300, afaidike pesa ile, mimi sio mgonjwa. Tusiwe watu ambao tunalia kwamba watu wagonjeke. Umesikia Turike? Kwa hiyo hizo akaunti zipo sambamba na hakuna ufadhili, hakuna ubadhirifu wowote kumradhi ambao utatendeka, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tuna uwazi na hamna ufisadi na watu Kenya wameweza kufaidi. Lakini tukumbuke kwamba hasidi hana sababu. Kuna wale ambao hawaitakii hii serikali vyema, kuna wale ambao wangelipenda sisi tusifaulu, na ni wengi tu, na wana mirengo yao ya kisiasa pia, hao pia wapo, na washindani wetu, wapinzani wetu pia wanaikosoa serikali. Niliwaona jana wakikosoa mfumo wetu wa elimu, walikuwa pale wakina Martha Karua na wengineo. Tunawaheshimu, watoe maoni yao, kina Kabando, kina Mukhisa Kituyi na wengine ambao niliwaona hapo, tuwasikize, turekebishe. Mwishowe Wakenya wataamua, ndio watafaidika. Asanteni sana na Mungu awabariki.